Zitakuwa bayana siri.
Kwa hiyo mwanaume malaya anaitwa CP, changu paka. Huyu anaitwa changu doa. Sasa changu paka jumlisha na changu doa, jibu lake linakuja nini? Sasa wale malaya wa Ulaya walikuwa wanatafuna Big G ili kurefresh harufu nzuri itoke ya flavor ya Big G. Atakapokuwa anazungumza na mwanamume malaya itoke harufu ya Big G. So my friend, my brother, kama wewe unatafuna Big G, who are you? Who are you? Hebu acheni, acheni. Then you are killing your teeth. Big G inaharibu meno. Muulizeni Sir Alex Ferguson, alikuwa anatafuna Big G dakika 90, si alifanyiwa operation ya meno? Watu wa Man U, si mnaijua hiyo? Alifanyiwa operation. Sasa mnaua meno na Big G ile ni plastic, imewekwa flavor ya sukari tu. Baada ya hapo, ndio maana ukitafuna Big G kwa muda mrefu inakuja kama harufu ya tairi tairi, unatafuna mpira, next unaharibu utumbo. Haya hamwezi kuyaamini mpaka azungumze daktari amevaa tai, akiwa amevaa tai hapa, amevaa na kile kichuma hapa, sema dokta amesema namna hii. Lakini haya nazungumza shekhe, sababu mimi nakaa na madaktari na madaktari rafiki zangu. Katika watu unaotakiwa kuwa nao rafiki zako, daktari. Uwe na rafiki daktari, uwe na rafiki hakimu, uwe na rafiki afande. Simwogope afande, akuwa rafiki yako, mshikaji wako, kuna leo na kesho. Uwe na rafiki na mtu mwenye hela, kuna leo umezidiwa, unampiga mzinga. Sasa mnacheka nini sasa? Sasa wewe ni maskini alafu unasema mimi maskini, mimi maskini. Utakufa na umaskini wako. Lazima uwe mpole na uwe na ile mistari ya kupiga mzinga hiyo. Si unajua ile mistari ya kupiga mzinga ya Kariakoo? Huna baya, umepoa, ukifa huozi. Ukiona namna ya mistari hiyo ujue unapigwa mzinga. Ikiisha tu mistari hiyo, bana una buku hapo. Tukate kucha ni sunna, wanaume wenzangu, na ujumbe huu huu nawapelekea leo msikiti wa Makonde. Wanaume wenzangu, je, mpo tayari? Tupo tayari? Tukitoka hapa tukate kucha, lakini msitafune kucha. Mtume hajatufundisha kutafuna kucha, ametufundisha kukata kucha. Katika sunna za siku ya Ijumaa, atabkiru ila almasjid, ni sunna kuwahi kwenda msikitini. Ijumaa iliyopita nimeswali Mkwajuni, nadhani nimeswali Mkwajuni, khatibu yupo hutuba ya pili, watu wanaingia msikitini. Inapigwa simu mtu, manake niliswali nje, inapigwa simu mtu anatoka pale, anasimama nje ya msikiti pale, anaongea na simu, hutuba inaendelea, then anarudi. Ni sahihi? Je, kama pale yupo mheshimiwa rais na unazungumza na simu jirani yake, hata kama umekaa pembeni, wale watu wa usalama watakuweka salama? Huwezi kuwa salama, lazima wakushughulikie, na ni lazima wakushughulikie kwa sababu huna adabu, huna adabu.